Wa Rabi TV. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa neema tena ya kusogea kwenye hii madhabahu na kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Ni siku nyingine tena ya juma lingine tena. Nilikuwepo hapa juma iliyopita tukasema habari za Mungu kwa undani, lakini tena nimekuja kwa ajili ya kusema na wewe ambaye umepata neema ya kuwasha televisheni yako. Inawezekana ulikuwa umewasha tangu mwanzo, lakini wewe ambaye umewasha sasa hivi na unakutana na mimi naingia kwenye hii madhabahu, nikuombe mwana wa Mungu, kaa hapo, usitoke, kwa sababu kuna jambo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Na nikushukuru ambaye umeamua kuacha kazi zako, umeamua kukaa kwenye hicho kiti hapo, mwingine umesimama, lakini hii ni kutaka tu kuona kwamba kuna kitu nataka kukipokea. Na mimi nasema kuna jambo Mungu anahitaji kulifanya kwa ajili yako. Simama hapo hapo, usitoke, simama hapo hapo. Mungu anakusudi na wewe. Acha nimshukuru Mungu kabla sijafanya chochote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu li hai, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema na kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetusogeza tena kwenye hii madhabahu kwa ajili ya kunena na kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu umenituma. Mtumishi wako nimekaribia madhabahu hii ya Rabi TV nikikutukuza na kulitangaza jina lako kwa ajili ya hao wanaonitazama na hao wanaonisikia, ya kwamba uko Mungu unayeweza kushughulika na mahitaji yao, uko Mungu unaweza kushughulika na maombi yao, uko Mungu unaweza kushughulika na mahitaji yao. Nami e Bwana ninakuita ukashuke na kutembelea kwenye meza zao na kutembelea kwenye sebule zao na kutembelea kwenye sehemu zao za biashara wakati huu tunaponena habari zako. Ukawainue wale waliolala na kuwanyanyua wale ambao wameshindwa kabisa, na wale walio kwenye vifungo ukawafungue waweke kuwa huru, na wale ambao wapo kwenye magereza e Bwana ukawatoe wawe salama sasa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. E Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuita hata sasa, simama nasi kwenye hii ibada. Tukuone Bwana ukitembea nasi kwenye hii ibada. Tukuone Mungu ukinena nasi kwenye hii ibada, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu li hai, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nimeomba na kuamini, amen. Penzi mtazamaji wa Rabi TV, kwanza ni kuombe samani, tumechelewa kidogo kulingana na usalama wetu wa barabarani, magari ni mengi, lakini namshukuru Mungu kuwa nimepambana, nimeweza kufika hapa. Nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, hilo ndilo jina langu ninatumia. Napatikana Kawe, Dar es Salaam, maeneo ya Ukwamani. Hapo ndipo ninapopatikana, huduma yangu iko hapo, inaitwa Free the Gap Church. Kwa hiyo tunapatikana hapo na Mungu anaendelea kutushikilia tukiwa hapo. Lakini leo na saa na muda huu nipo kwenye hii madhabahu ya Rabi TV ambayo umekuwa mpenzi pia wewe kuisikiliza na kuitazama. Mimi niseme hivi, juma lililopita tulikuwa na ujumbe wetu wa kipindi chetu ambacho kinasema siku zote kuwapiga wakupigao, yaani wale wanaokufanyia vitu visivyofaa, inabidi Mungu aingilie kati na wao wayaone yale ambayo yanatokea kwako kwamba yanatokea kwao. Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, viko vingi ambavyo unavipitia, viko vingi ambavyo unaviona, viko vingi ambavyo unavisikia, lakini Mungu akusaidie upate kufunguliwa na upate kuwa huru, ukae mbali na hao waliokusudia mabaya juu yako. Ninaelewa kuna vitu ambavyo vinakutafuna, kuna vitu ambavyo vinakuumiza, kuna vitu ambavyo vinakujeruhi moyo wako, kuna vitu ambavyo vinaijeruhi nafsi yako, kuna vitu ambavyo vinaumiza moyo wako sana. Lakini nimekuja kama nabii kwenye meza yako, kwenye chumba chako, mahali ambapo upo unanitazama saa hii. Nimekuja kukutia moyo na kukuambia kuwa Mungu wako bado yupo. Mungu wako unayemwamini, Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, akamweka mwanadamu katika ardhi hii, bado yupo. Na kama bado yupo, Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako.
Mungu ana makusudi mazuri na maisha ulio nayo, na kila unachokipitia Mungu anakijua. Sio kwamba ajui, anajua, ila muda wake ukifika atakutoa kwenye hilo. Na ninaamini leo ni muda umefika Mungu akukutoa kwenye hilo shimo, Mungu akukutoa kwenye hizo lawama, Mungu akukutoa kwenye hayo ambayo umekuwa ukiyapitia kila siku, umekuwa ukiyapitia kila siku. Nafuu yako inawezekana ni pale unapojaribu kukaa peke yako, lakini hata unapojaribu kukaa peke yako bado kuna vitu vinasema na wewe kwenye kichwa chako, bado kuna vitu vinaongea na wewe kwenye moyo wako. Nataka nikwambie kuna watu ambao kazi yao wapo kwa ajili ya kuwafanya wengine wawe na machozi tu. Kuna watu ambao wapo kazi yao ni kuwafanya wengine wawe ni wakilio tu. Ngoja nikwambie, maneno yao na taarifa zao haziwezi kukuvusha kwenye mapito unayopitia. Sana sana zitakudidimiza uzame hapo ili wacheke. Somo letu la leo linasema kuwapiga wakupigao, lakini lina kichwa kinachosema ni nani anayekurudisha nyuma? Nani anayekukamata anakurudisha nyuma? Una mipango mizuri, una mipango mizuri na inafaa, na wakati mwingine unajaribu kuchukua hatua ili ufanye kile ambacho unaona kinaweza kufanyika, lakini huwezi kufika mahali, unarudi reverse, unaenda hatua 10 mbele, unarudi hatua 8 nyuma. Nani anayekuvuta nyuma? Nani anayekupunguzia hatua zako? Nani anayekupunguzia hatua zako za kwenda mbele? Nani anayekufanya usifike mahali unakotaka kufika? Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, kuna mtu yuko nyuma yako. Kuna watu wako nyuma yako ambao hawapendi kuona unasogea. Kuna watu ambao wako nyuma yako hawapendi kuona unapeleka hatua mbele. Kuna watu ambao wako nyuma yako hawapendi kuona una move kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Hata wakati mwingine unaona kabisa kwamba huu ni mwanya, hii ni nafasi yangu na sasa nafanikiwa, hii ni nafasi yangu na sasa naenda mbele, lakini bado hauoni. Kila unapojaribu kujikaza, unajibidisha, ni biashara umefungua, lakini bado hauoni, hauoni faida ya hiyo biashara, hauoni faida ya hiyo biashara. Umeangalia ni maeneo gani, umeangalia ni sehemu gani, bado hauoni, huoni faida ya mazingira hayo unayoyahangaikia. Umejaribu kuingia kwenye mahusiano, lakini bado mazingira magumu. Umejaribu kuingia kwenye, labda ukasema acha nipate mtu ambaye naweza nikatumika naye, acha nipate mtu hata labda naweza nikapata neema mbele yake, lakini hata unapojiambatanisha naye unajikuta umerudi nyuma. Kinachokurudisha nyuma ni nini? Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, kinachokurudisha ni mtu yuko nyuma yako. Siku zote huwa anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kujirudisha mwenyewe nyuma. Anayetaka kujirudisha mwenyewe nyuma, hata kichaa huwa anaogopa gari. Gari akiliona njiani analikwepa. Hakuna mtu anayeweza kukimbilia moto akaingia ndani ya moto mwenyewe. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, ukiona mtu anaingia kwenye moto, ukiona mtu anakimbilia gari ili agongwe, mtu huyo sio yeye. Nyuma yake kuna mtu, nyuma yake kuna mtu anayemsababisha aikimbilie gari. Nyuma yake kuna mtu anayesababisha akimbilie moto. Nyuma yake kuna mtu anayesababisha mtu huyu ajinyonge. Hawezi kujinyonga bila sababu. Na ndio maana nasema, ni nani anayekurudisha nyuma? Ni nani anayekuvuta nyuma yako? Ni nani anayevuta hayo unayohangaikia mafanikio yako? Nani anayekunyang'anya hayo unayoyapata, ambayo leo hii hauoni faida, ambayo leo hii hauoni faida ya chochote unachokifanya? Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa Kawe, Kawe, Kawe Ukwamani. Ukipanda gari toka mahali popote, wewe tafuta gari inakuja Kawe. Mwambie konda nishushe kwa Masai, karibu na fremu za jeshi. Nishushe kwa Masai. Ukishuka hapo angalia mnara wa simu. Ni hatua 50 ama 60 hivi.
Mahali ambapo mimi napatikana si mbali, ni hapo hapo karibu na kukaribisha, ili kuwaondoa wale ambao wamesimama nyuma yako kama mtego, wamesimama nyuma yako kama mwiba, wamesimama nyuma yako kama watu ambao wanategemea kwamba ukipeleka hatua wakuvunje mguu, ukipeleka mkono wakuvunje mkono, ukipeleka shingo waitengue shingo. Mungu wako hajafa, Mungu wako bado yupo. Nimekuja kukuletea ujumbe huu ukunyanyue hapo ulipo. Wewe ambao unasema hujaweza kutembea, hujaweza kunyanyuka, unasikia hali ni mbaya, mwili wako hauko sawa. Nimesema Mungu amenituma, amenileta leo. Wewe unayenitazama hujakosea. Hata hivi ninavyozungumza, unaona jinsi ambavyo umeumizwa na huyo ambaye amekuumiza. Umefikiria kujiua, umefikiria kujiua kabisa. Hata wakati mwingine unatazama unaona watoto nilio nao ninamwachia nani? Familia nilio nayo nitamwachia nani kikimbia? Kinachokusemesha ukimbie ama usikie maumivu ni yule aliyeko nyuma yako. Biblia inasema, Mungu anasema hata mwacha mtu mbaya asimame mbele yako. Na mimi nimekuletea ujumbe huu, yeyote anayesimama nyuma yako kinyume chako, Mungu na amzuie, Mungu na muondoe ili wewe uwe salama. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie. Unaposikiliza ujumbe huu, acha uwe baraka mbele yako. Ngoja nikusomee neno. Ngoja nikusomee neno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na ule mstari wa 7. Nitaanza na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Angalia mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Haleluya. Anaangalia mstari wa 12. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perga katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, ninachotaka kusema hapa ni hiki ambacho liwali huyu alikuwa ameita watu mtu huyu, lakini hakuwa mtu mzuri kwake. Yuko mbele yake, lakini anatafuta namna ya kumrudisha nyuma, anatafuta namna ya kumfanya mtu huyu aiache imani yake. Biblia inasema yule Elima mchawi, ambaye ndilo tafsiri ya jina lake, yupo na mtu huyu ambaye yupo na akili zake, yuko timamu, lakini pamoja na akili alizonazo bado kuna mtu alikuwa naye, ambacho hiki ndicho ninachosema, ndugu mpenzi mtazamaji, Unaweza ukawa na mtu na ukafikiria ni mtu bora kwako, kumbe ni mtu ambaye anatafuta, anakufikiria, anakuazia yaliyo mabaya, na wewe hauna taarifa ya kuwa anasema maneno gani mbele yako, ukihisi kwamba ana ujumbe ulio bora, lakini kumbe ana ujumbe ulio mbaya. Leo nimekuja niseme na wewe, Elima wako ni yupi? Elima wako ni yupi ambaye anatafsiri maneno mabaya nyuma yako, ambaye anakuvuta unarudi nyuma? Yuko wapi mtu ambaye amesimama nyuma yako anayekurudisha kwenye hatua unazozichukua? Yuko wapi mtu ambaye amesimama nyuma yako anayekurudisha nyuma wewe mwenye kutaka kwenda mbele? Biblia inasema ni mchawi, lakini alitamani kuona mtu huyu anaiacha imani ya kumwamini Mungu, anaingia kwenye imani ya makorokoro mengine. Na mimi nakwambia mpenzi mtazamaji unanitazama wewe, haukuwa na imani ya kwenda kwa waganga, haukuwa na imani ya kwenda kwa washirikina, haukuwa na imani ya kwenda kuangalia mizizi, haukuwa na imani ya kwenda kuwafuata wapiga ramli. Lakini kuna mtu alisema na wewe, hata leo najuta kwa nini ulienda. Na ndio maana tangu umeenda hutaki kuacha. Nimekuja kama nabii nikwambie, mambo unayoyafanya hayatakusaidia. Mambo unayohangaikia hayatakusaidia. Mambo unayohangaikia hayatakuletea majibu. Nimekuja kama nabii kukueleza taarifa za mambo ya waganga, taarifa za mambo ya wachawi, taarifa za mambo ya washirikina hazitakusaidia, hazitakusaidia. Ninayokuletea ujumbe huu, nimekutana na hao watu na wengine miongoni mwao wamekiri na kuona kwamba hata wao wanafanya lakini hawapendi. Lakini wewe unahangaika nini na hivyo vitu? Na tazama, tangu siku umeenda umefanya uliofanya, lakini bado haukupata majibu yoyote. Haukupata majibu yoyote. Umehangaika, umetumia pesa, umeliwa. Na ninavyosema hivi nasikia maumivu, maana ulimtoa mtu mbali ukamleta nyumbani kwako, ulimtoa mtu mbali ukamleta kwenye biashara yako, ulimtoa mtu mbali aje kutengenezee mahusiano yako, lakini ameondoka na mahusiano yameharibika, na pesa umempa, na kuku umempa, na kila ulichokuwa nacho uliacha mikononi mwake. Lakini nini umefanikiwa? Nini umekipata? Nimekuja kama nabii kukuonya, acha hayo mambo ya uganga, acha hayo mambo ya uganga, unatapeliwa. Acha hayo mambo ya kishirikina, hayana faida. Na ninasema na wewe unanisikiliza, na wewe unanitazama, kuna mtu unanitazama vibaya sana, pamoja na kuniangalia, nakwambia mambo unayoyafanya hayatakusaidia. Na wewe ambaye ulienda kwa mganga, unaelewa hata hayo uliopewa umekuja ukayatumia nyumbani kwako, lakini haujamaliza, umeacha na kuyafuatilia utaki. Nataka nikuambie, umeacha yatageuka kuwa viungo vya chai ya asubuhi ama vitakuwa viungo vya chai ya jioni. Tafsiri utakuwa nayo. Na kama umeviacha na havifanyi kazi, tafsiri yake ni kwamba nafsi yako ilivikataa, ila mwili unatamani viendelee kuwepo. Na kutahadharisha, beba kama vilivyo, nenda mahali pa unapochomea takataka, tia hapo, hautapofuka macho, hautaumia. Mungu aliye juu anakuona unachofanya. Tia moto viwake, alafu mtafute Mungu, mtafute Mungu. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Paulo amekutana na huyu anaitwa Elima, anayepotosha imani ya huyu baba, anapotosha imani ya huyu mtu. Ana imani yake, lakini Elima anamrudisha nyuma, anamwambia habari ambazo sizo, habari za kujitenga na imani yake, habari za kumrudisha nyuma. Ni kama mtu amekamatwa shati anarudishwa nyuma, unajaribu kusonga mbele unarudishwa nyuma. Ngoja nikwambie, huyo anayekurudisha nyuma hakufai, na mara zote anayekurudisha nyuma ni mtu wa nyumbani mwako, mtu aliye karibu na wewe, mtu ambaye unasema kwa huyu haiwezekani, ndiye huyo, ndiye huyo. Mungu akusaidie sana. Huyo ndiye anayekupiga, huyo ndiye anayekuumiza, huyo ndiye anayekurudisha nyuma. Inawezekana akawa mke wako, inawezekana akawa mume wako, inawezekana akawa mwanao, Inawezekana akawa baba yako, inawezekana akawa mama yako ama bibi yako, inawezekana akawa babu yako, au upande wa ulikooa, hata ninavyoongea unajua, ama upande ulikoolewa, ninavyoongea unaelewa. We ni mtu mzima, unanisikia. Mazingira nayosemea ni ya maisha yako. Nani amekupiga? Acha kulia, Mungu yupo, hajafa. Huyo naye ni mwanadamu, kaumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Huyo naye ni mtu, ana miguu kama ya kwako. Inawezekana amekuzidi, ana vidole 6, wewe una vidole 5. Inawezekana amekuzidi, ana vidole 7, wewe una 5. Hiyo isikupe shida. Mungu wako bado ni Mungu yule yule, hajafa na hata kufa. Endelea kumwamini, usiondoke kwenye imani, usitoke kwenye imani. Mungu akusaidie. Paulo anamwambia Elima, wewe utaiacha imani yako mpaka lini? Umeng'ang'ana na hayo madubwasha, utapotosha imani za watu mpaka lini? Wewe uliyejaa mambo ya hila, wewe uliyejaa mambo ya fitina, chuki, wewe uliyejaa hila, mambo ya uchawi yamekuganda, utaacha kupotosha imani za watu mpaka lini? Mpaka lini wewe utaacha kupotosha imani za watu? Angalia sasa, mkono wa Bwana u juu yako. Na Biblia inasema wakati amesema neno hilo Paulo, upofu ukamwangukia huyu mtu, upofu ukamkamata. Elimu aliyokuwa nayo ya kichawi, elimu aliyokuwa nayo ya madubwasha ikamwondoka tena, haikuwepo. Kama vingemsaidia asingepofuka. Hiki ndicho nachosema. Neno la Mungu lina nguvu kuliko uganga. Neno la Mungu lina nguvu kuliko ushirikina. Tatizo ni imani. Una imani ya namna gani? Tatizo ni imani. Una imani ya namna gani? Mungu akusaidie, mwana wa Mungu. Mungu akusaidie. Akapapasa, anatafuta kushoto na kulia, nyuma na mbele, atafute mtu wa kumshika angalau amuongoze, lakini hakuweza kupata. Na Biblia inasema baadaye kidogo ndipo akaelewa ya kwamba yuko Mungu peke yake, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, awezaye kufanya mambo yote. Na mimi nasema yeyote aliyesimama nyuma yako, yoyote aliyesimama kushoto kwako, yoyote aliyesimama kulia kwako, aliye kinyume na mambo yako, Bwana ampige upofu, asiyaone mambo yako unayoyafanya, asiyaone mambo yako unayoyafanya. Akapapase, akapapase, apapase tena, akapapase, apapase tena, asiyaone mambo yako. Na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Adui aliyekalia mahali popote, acha apate tabu, acha apate tabu. Mungu wako ana majibu na wewe. Mungu wako anakuelewa kuliko unavyojielewa wewe. Cha msingi imani. Imani itakusaidia, imani itakuinua, imani itakusogeza mbele, imani itakusogeza hatua nyingine. Acha mashaka, endelea kumwamini Mungu, maana yeye ndiye mwenye majibu yote, hapana mwingine, yuko yeye. Yeye ndo mwenye majibu yako. Na kama uko na hiyo imani, simama na Mungu aliye juu, maana yeye atakusaidia. Hakuna mwingine anayeweza kufanya chochote isipokuwa Baba wa mbinguni, Mungu wa matendo makuu. Yeye atadhihirika juu yako, atakusaidia. Adui hatagusa chochote. Karabababazikiarabasataka. Baba ndiye mwenye majibu yako. Ni kweli umeangamia kwa muda mrefu ukitafuta suluhu ya maisha yako, lakini bado haujajua ni wapi utatobolezea, ni wapi utatokelezea. Nina majibu leo, nina majibu leo, nina majibu leo juu yako, nina majibu leo. Na Mungu amenituma nije niseme na wewe, amenituma nije ninene na wewe, nikwambie habari za yeye aliye juu, kwamba yeye anakujua na yeye ndiye mwenye majibu ya kila kitu. Kwa hivyo kila hatua utakayoiendea inakuzalia majibu yako, inakuzalia majibu yako. Mungu aliye juu akusaidie, Mungu aliye juu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mateso isiwe juu yako, wala hila isikupate. Amini neno hili. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala.
Hili ndilo jina langu, na Bwana amenitia mafuta ili kusema na wewe. Acha Mungu akusaidie, acha Mungu akutetee, acha Mungu akuinue. Nguvu ya mateso isiwe kwako. Napatikana Kawe, Dar es Salaam. Napatikana Kawe, Dar es Salaam. Wewe unasema nataka nimuone nabii, panda gari kokote unakotoka, tafuta magari yanakuja Kawe, alafu mwambie konda nashuka kwenye fremu za jeshi. Ukishuka hapo, angalia mnara wa simu, hapo utanipata. Na kesho nina ibada ya kukanyaga chumvi ya moto. Wewe uliye kwenye mazingira ya Dar es Salaam, wewe uliye kwenye mazingira ya mkoa wa Pwani, wewe uliye kwenye mazingira Mwambani na mazingira ya Dar, ninakukaribisha, karibu kwenye hiyo ibada. Kuna vitu vingi umekanyaga, kuna vitu vingi umeruka, kuna vitu vingi vinaendelea kwako, lakini nasema kama nabii wa Bwana, mazingira yoyote yanayokukamata wewe na kukufanya yasiendelee, leo ndio mwisho wa hayo majibu. Na Jumapili ya kesho nitafuta kila roho ambazo zimekuwa upande wako na kila hila ambayo imekuwa upande wako itakuwa imeondoka kwa kukanyaga chumvi ya moto. Hiyo takataka itakuwa imetoka. Viko vingi umekanyaga, lakini Mungu atakuondosha kwenye hayo. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Mungu akusaidie wewe unanisikiliza. Neno la Mungu linasema Elima alikuwa anamshawishi mtu ili atoke kwenye imani yake. Wewe umeshawishiwa na wangapi? Kipindi changu leo kinasema nani anayekurudisha nyuma? Ni rafiki yako, mtu wako wa karibu, mpenzi wako, mme wako ama mke wako ndiye anayekurudisha nyuma. Mungu aishie mbinguni ana namna ya kukunyanyua hapo, ana namna ya kukunyanyua hapo uendelee mbele. Usivunjike moyo. Ni kweli biashara yamebaki masherfu. Hata wakati mwingine unaposema ufungue, unasikia mzigo mzito sana wa kufungua, kwa sababu hakuna kitu tauza, maana duka limeisha, alafu pesa haionekani. Penzi mtazamaji wa Rabbi TV, nimeitwa kama nabii wa baraka kwako, wa kukusaidia, wa kukuinua, wa kukusogeza mahali ambapo wengine wamesema haiwezekani. Mungu anaanzia hapo ili usogee uende mbele ukafanikiwe. Penzi mtazamaji wa Rabbi TV, ngoja nikupeleke kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 55 na ule mstari wake wa 9. Zaburi ya 55 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Usinipigie simu kwanza, subiri kwanza nikupe madini yatakayokusaidia. Neno ndio kila kitu. Yaani neno, na ukisikia neno ndio kila kitu, kuliko nikutabirie. Nitakutabiria tu, nitakutabiria, lakini sikia neno kwanza, ndilo litakalokusaidia. Kuna mlio umeulia na hauoni kwamba una faida. Umelia na watu wamekuona ukilia, lakini haujajua nani wa kukutolea machozi, nani wa kukufuta machozi. Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi ile sura yake ya 55 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Aha, aha, aha. Bwana uangamize, manake wafe. Kuangamia ni kufa, kuangamia ni kupotea, kuangamia ni kukata moto, kufa, kukata moto, kuzima. Nani aliye mtesi wako? Nani anayekupiga wewe? Nani anayejigamba amekuweza? Hajakuweza bado, acha kulia.
Hajakumaliza bado. Hapo alipofikia Mungu anaanzia hapo. Daudi anasema, Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Kuna watu wamekuonea, kuna watu wamefanya fitina, kuna watu wamekudhulumu. Nilikuwa naongea na mama mmoja, naambia, baba, nimeonewa. Ni mtu nilikuwa ninamwamini, nikampa mzigo wa milioni 16 na nilimpa kwa siri. Nilikuwa nataka mume wangu asijue, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeaminiana naye sana. Kwa hiyo na mimi nikaona ni mteja wangu wa siku zote, kwa hiyo hamna shida, mbona anachukua mizigo analeta pesa. Kwa hiyo nikajikomiti kwake bila kumshirikisha mume wangu, nikampa mzigo wa milioni 16. Akaenda akauza, lakini hakuleta zile pesa. Wakati nimeanza kudai, akaniambia sikumpa mzigo. Sikiliza mwana wa Mungu, kama ni wewe unasemaje? Utamwambieje mtu wa karibu na wewe? Utamwelezaje mume wako? Yowomi. Utamwambiaje mtu wa kwako umepeleka wapi mzigo? Mama akasema, baba nisaidie. Huyu baba hata nikisema naye ni kama anielewi, ameshanikatalia. Ikabidi mama afunguke amwambie mume wake kwamba baba nisamee, kwanza nisamee, nimetoa mzigo wa pesa kadhaa nikampa fulani, si unamjua nimempa huo mzigo, lakini amekataa kwamba sikumpa mzigo. Kwa hiyo amenidhulumu milioni 16. Mume wake akamwambia, pesa alizozitoa kule ni pesa ambazo nilikuwa nishapigia mahesabu. Mzigo ulikuwa unaingia, nilikuwa nategemea uniambie una faida hii na hii na hii. Leo unaniambia faida imeenda kushoto, biashara imeenda nyuma. Unataka kuniweka kwenye kategori gani? Vita ikatokea hapo ndani, marumbano yakatokea hapo ndani. Ndio mama kukimbia, amepata namba yangu kama unavyoiona namba inapita hapo, hiyo ni namba yangu. Akaishika, baadaye akanipigia, nikamwambia njoo. Yule mama akakimbia akaja kwangu, nikamwambia Mungu wetu ana majibu. Yule baba pesa atazitoa, atazitoa tu maadamu mlipeana kwa imani na kuaminiana na mkuandikishana, pesa zako atazilipa, lazima azilipe. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, huyu mama akasema, baba ni kweli, maana nyumbani amani hamna, nyumbani furaha hamna. Baba anaingia anatoka hatuongei, baba anaingia anatoka hatuongei. Watoto wananitazama wananiona kama nimepoteza sura, hakuna anayenielewa kwenye familia. Ukinisaidia jambo hili nitamshukuru Mungu sana. Nikamwambia Mungu wako yupo, hajafa. Hiyo ni nguvu ya kazi yako, na Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Kwenye hili lazima ubarikiwe. Nikamwambia baba, umemuona mama huyu, msaidie. Majibu nikayapata, nikamwambia nenda, unakutana na pesa yako. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, upo wakati shuhuda zitakuwa zinapita kwenye televisheni hiyo hapo, utakutana na sura ya mama huyu ninayemsema, kwa sababu najua hata sasa nafuatilia hichi kipindi. Utakutana na sura ya mama huyu ambaye yule baba Mungu alimnyima usingizi, hakulala. Kila anapofikiria pesa ya mwanamke yule pale anakosa usingizi. Kila akiangalia amani ya ile familia imeshapotea. Maana mume wa yule mama alimfuata baba akamwambia, umepewa mzigo na mke wangu alafu umekataa. Sawa kama umeamua kudhulumu pesa ya mke wangu ambaye ni pesa yangu. Kwa hiyo kila akikaa anakosa amani. Nilipoomba akakosa amani. Asubuhi ya kuamkia leo amepeleka pesa nyumbani kwa mama huyu milioni 15. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, na kutabiria na wewe ambaye ulitapeliwa, na kutabiria na wewe ambaye unakamata pesa zinaondoka, na kutabiria na wewe ambaye unashika pesa hazikai kwenye mikono yako, mikono yako imekuwa kama tapanya tapanya. Na kutabiria pesa zije kwenye mikono yako zikae, zile ambazo zilifanywa mateka zije mikononi mwako zikae, zile ambazo zimechukuliwa bila kujua Bwana akazirejesha kwenye mikono yako.
Hiyo mikono yako ikawe na baraka. Laana iliyotupwa kwenye mikono yako ikaondoke. Kama Bwana isivyo ndivyo ninavyosema. Kamata mikono yako miwili, fanya hivi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, mikono ya mtazamaji wangu huyo ananitazama, ninaitakasa na kuiachilia upako wa makusanyo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kinachoingia kwenye mikono yake na kikae, e Bwana, kisiondoke kwa jina la Yesu, kisiondoke kwa jina la Yesu, kikakae ndani yake, aone faida. Karabababazitaramazaka. Jehova akuinue kwa jina la Yesu, itika amen. Bwana akusaidie kwa neema. Kiwe kidogo kiwe kingi, lakini kikae ili uone faida ya kile unachohangaikia. Chuma ulete arudi reverse, asikufuatilie. Wenye roho mbaya wajikwae, wasikupate kwa jina la Yesu. Daudi anasema, e Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao. Mahali popote wanapokaa wanatazamana, wanashauriana, wanaambizana, midomo yao na itiwe ganzi kwa jina la Yesu. Ndimi zao zikatiwe ganzi kwa damu ya Yesu, ili ukae kuwa salama. Maficho yao yawake moto, maficho yao yawake moto. Mahali popote walipochimba andaki ili kujificha wasiwaone, nuru ya Bwana imeenda na moto ulao, wataonekana tu kwa jina la Yesu. Daudi anasema ndimi zao zinyamazishwe, maana nimeona dhuluma na fitina kwenye mji. Angalia mstari wa 10, anasema mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake, uovu na taabu zimo ndani yake. Mpenzi mtazamaji, anayezunguka sio mtu mzuri, ni hao wanaodandia nyungo, ni hao wanaopepea na nyungo. Unazungukaje nyumba ya mtu kama siye mwanga huyo? Huyo anainama hapo mbele yako, hapo kwenye nyumba yako anatafuta nini? Kwenye biashara yako anatafuta nini? Mungu akupigie kwa jina la Yesu Kristo, akupigie, apigike kwa damu ya mwana kondoo. Penzi mtazamaji wangu, naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, ndilo jina langu. Napatikana Kawe Ukwamani, Dar es Salaam. Na kukaribisha wewe ambaye unatoka kokote, panda magari yanakuja Kawe, na hiyo ndio namba yangu. Mwambie konda nashuka pale pale zilipoanzia fremu za jeshi, hapo hapo ndio gari zinageukia hapo. Ukishuka angalia mnara wa simu, maeneo hayo hayo umefika, ni hatua 50, 70, 60 hivi umefika hapo. Kwa hiyo sio mbali. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu wa Rabbi TV, na Mungu akufanye kuwa nyota. Karibu sikie tangazo hilo, ibada ya Jumapili, na Mungu akubariki sana. Karabasataramazika. Mungu akujalie neema. Mpenzi mtazamaji wa Rabbi TV, Jumapili hii kama unavyoona hilo tangazo linapita hapo mbele yako, kuna mambo makubwa Mungu atayafanya kwa ajili yako. Mungu hataacha mtu aliyekufanyia mauzauza kwenye njia ukaruka akawa salama, hata kuwa salama. Ninayekwambia naitwa nabii, wameniita kivuruge, ndivyo wanavyoniita, ni kwa sababu ya kuyavuruga mambo yanayowavuruga. Sikiliza, kuna watu wamekuvuruga. Jumapili hii nitawavuruga zaidi. Jumapili hii nitakuvurugia. Hilo jina ambalo wananipatika wao wananipa mimi linatokana na kazi hii niliyoifanya, kwa sababu sipo tayari kuona unavurugwa na mtu aliyeumbwa na Mungu mwenyewe. Anakuvurugaje? Na yeye avurugwe. Jumapili hii ibada ni hiyo, kama tangazo unavyoliona, tutakuwa tunakanyaga chumvi ya moto, ili kwamba wale wenye miguu inawaka moto, miguu imevimba, miguu inauma bila kueleweka, inaumaje? Msiku ukilala inapita kama unajipu, ukitembea kama una mwiba. Penzi mtazamaji wa Rabbi TV, Jumapili ibada ndi hii, na mimi nakukaribisha kokote ulipo, Popote ulipo, fika. Ni rahisi zaidi kuonana na mimi. Ni rahisi zaidi kuonana na mimi. Mimi sina masharti mengi. Wewe ukifika hapo utaniona, na Mungu akinieleza na kwambia. Na uzuri ukifika kwangu huna sababu ya kujitambulisha. Mimi nitakutajia jina lako, nitakwambia umri ulionao, nitakwambia mambo yanayoendelea, mwishoni nitakwambia kipi nimebakiza. Hayo ndio Mungu amenipa. Sijisifii, ni Bwana amenipaka mafuta na kunipa hiyo nafasi. Ni neema nimepata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nakukaribisha Jumapili. Karibu na Mungu akutie nguvu. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makalla. Hiyo namba ni chombo cha sadaka. Unaweza tia sadaka yako hapo. Achilia hiyo sadaka yako. Iombee kabla hujaituma, nena neno, tamka neno. Ikiingia kwenye hicho chombo, baraka zinaambatana na wewe kuanzia sasa. Wewe unanitazama, achilia sadaka yako hapo na Mungu atakubariki sana. Lakini nakukaribisha ibada ya Jumapili ambayo ni ibada ya kukanyaga chumvi ya moto. Na kukaribisha, karibu sana, na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Amen. Daudi anasema hivyo hivyo kwamba usiwaache watu hawa waendelee kuishi, kwa sababu ni watesi wangu. Mchana kutwa na usiku wanazunguka zunguka tu ukutani mwao. Anasema maovu yapo ndani mwao. Manake ni watu wanaotafuta roho yako, ni watu wanaokutafuta wewe. Anasema tamaa mbaya zimo ndani mwao, na dhuluma na hila zimo ndani mwao, haziondoki mitaani mwake. Ni watu wabaya. Njoo Jumapili, njoo Jumapili, njoo ukanyage chumvi ya moto. Kuna watu wanasema, oh, ukikanyaga chumvi, oh, umekuwa uganga, ushirikina, utakuwa mwehu kama utawasikiliza hao watu. Achana nao. Kama jambo halipo kwenye Biblia, siwezi kukuletea hapa. Kama jambo halipo kwenye Biblia, siwezi kukuletea hapa. Ninahubiri kile ambacho Mungu amenipa cha kusema na kiko ndani ya maandiko. Acha waseme sana, wakati wanasema wewe umeshapona, unatembea, unaenda. Maumivu unayoyasikia ni ya kwako. Kidonda kinamuuma mwenye kidonda. Asiye na kidonda hawezi kuona maumivu. Ukisikiliza vya wengi utapotea. Angalia imani yako. Ninachokizungumza ni kipo kwenye Biblia. Kipo kwenye Biblia. Mtumishi wa Mungu Elisha akasema, leteni